Katibu Waziri wa Michezo Ababu Namwamba aamrisha ukaguzi kufanywa katika viwanja vya michezo. Akizungumza akiwa ziara yake kaunti ya Embu kufanya ukaguzi kwenye uwanja wa Moi na Njukiri ambayo itaandaliwa kuadhimisha siku ya Madaraka. Hatua itachukuliwa kwa wote ambao wamehusika katika matumizi duni ya fedha zilizotengwa katika ujenzi wa uwanja wa Moi baada ya kuwagharimu walipa kodi shilingi milioni 180.
Tayari nimemwandikia Auditor General, mrasibu mkuu wa serikali, kumuomba afanye special audit kwa fedha zote ambazo zimetumika kwa viwanja Kenya nzima, na wale ambao watapatikana ya kwamba walifuja pesa za umma, basi kuweni tayari kuwajibika. Kuweni tayari, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaharibu fedha za umma, tunadunisha maendeleo ya wananchi wetu, alafu tunafanya vijana wetu kuchezea kwa hali kama hii. Haistahili hata kidogo. Hapa mahali tumesimama jameni, na tumeona vijana wetu wako pale, timu yetu ya 3K inataka kucheza game hapa na timu ya Liberty kutoka Nairobi, National Super League. Okay? Sasa jameni, vijana wetu kucheza kwenye uwanja kama huu ni fedheha, ni aibu sana. Kwanza ni swala la kukasirisha sana. Na wewe kama umeketi mahali popote na unasema umetumia shilingi milioni 180 ili vijana wetu wacheze kwa uwanja kama huu, shame on you. Actually big.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire apongeza serikali kwa hatua hiyo, huku akisema kaunti ya Embu itanufaika pakubwa kwa hatua hiyo nzuri.
Tumeweza kuangalia katika hii area Njukiri mahali tutaweza kujenga hiyo stadium kwa sababu ni stadium ya kisasa, na tumeongea mambo mingi kuhusu sports, vile tutaweza kufanya kazi na Ministry ya Sports na Department ya Sports hapa Embu County. Na pia tutaweza kwenda kule chini stadium yetu ile iko town, pia hiyo atakuwa anaangalia, ndio tuweze kuangalia ni nini tunaweza fanya pia tuinue hiyo stadium kidogo.
Maandalizi hayo ya uwanja wa Moi na Njukiri yatafanywa mwanzo wa Februari mwaka huu. Jacinta Wambui, Runinga ya Kirk.